Sina haja ya kuhisi. Mgongo wewe uliokopa mishale mingi leo bado upo. Nahisi hapa lipo jambo.
Mwenyekiti, naomba nisikilize. Watu wanahisi kiama kipo, lakini kiama kipo. Sasa mshenzi huyu leo ndo kiama chake kimefika. Niacheni nikapambane naye ndani. Mimi nakwenda pambana naye ndani.
Sisili, maneno yanaumba. Unaposema utaona hata kama hujafanya wewe, lakini likitokea utajulikana ni wewe. Chunga ulimi wako.
Huyu ni mwizi. Kaingia shambani mwangu, anachuma mazao yangu, anaenda kula kwao. Mimi nitamfunga.
Eh?
Nitamfunga. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Mimi bwana sikuja kukaa, ila nina hili moja tu. Tambua kwamba hasira za kudumu ni dhambi utakazolipa nazo. Hii ni miaka miwili sasa, siri unafahamu. Yule mtoto anateseka jela kule. Kwa hiyo mimi nimekuja kumuombea kwako. Umtoe yule kijana kule.
Mwenyekiti. Unajua mwenyekiti, dharau inauma kuliko mema. Ni ngumu kulinda tunda kuliko kulinda mti wenye matunda kwa mpopoaji mwenye shabaha.
Vizuri. Methali yako nimeielewa. Lakini wewe ni binadamu. Alafu naomba utambue kwamba mimi ni kiongozi katika hichi kijiji. Nina haki zangu, nina vyeo vyangu, nina heshima yangu. Nimetoka nitokako kuja kukuomba wewe mzee mwenzangu. Muonee huruma yule kijana.
Mimi nimekuelewa mwenyekiti. Mimi niko tayari kufanya hivyo. Lakini tukikubaliana sharti moja tu, mimi namtoa.
Kama lipi?
Mimi niko tayari kumtoa kwenye shimo la chewa. Sasa sharti langu hilo nilolisema, sitaki kumuona hata ncha ya pua yake katika hiki kijiji, ahame. Tukikubaliana hilo, mimi namtoa.
Msisili, mbona hilo swala dogo? Mimi kwa akili zangu ninavyoamini, yule kijana hawezi kukataa sharti kama hilo. Kumtoa jela, anatoka kwenye matatizo, ashinde kuhama kijijini hapa. Kwenye vijiji vikipo, kijiji kipo kimoja, vijiji vipo vingi, mimi naamini atakubali.
Mwenyekiti, usiku wa deni hauchelewi kucha. Usiku wa deni hauchelewi kucha. Ahadi unaibeba,
Naibeba. Mimi niamini, ondoa shaka juu ya hilo.
unabeba deni mwenyekiti.
Ondoa shaka, wewe ni raia wangu na yule ni raia wangu. Ninachotaka mimi ni amani. Tumsaidie yule kijana, anateseka. Hivi kula maharage kila siku si jambo dogo.
Atahama.
Niamini mimi, mimi tu kiongozi bwana. Mimi kiongozi sifuri. Hata hama nakuachia wewe. Asante sana.
Marahaba, ujambo? Sijambo. Haya, wahi uko kisimani. Ila angalia mwanangu, maana msitu uliokuwa mbele yako ni mzito sana, na huyo chui hatoacha kukuwinda.
Najua mama, jeraha kucha lonchana nalo kwenye moyo, sitamani kumuona tena.
Msisiri kauumiza sana moyo wa mwanangu. Natafuta namna ya kisasi hata sielewi.
Hivi miaka miwili sasa imeshafika, bado unawaza tu kutafuta mbinu ya kufanya visasi? Situmshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea. Mwanawetu yupo uraiani, Yolanda yupo uraiani. Je, angekuwa ndani kama Chege? Naona hapo sasa ungetafuta mbinu ya kufanya.
Haya.
Habari mrembo wa kijiji. Habari yako mrembo wa kijiji.
Unayekitikisa kijiji kizima.
Sina sifa hiyo, ila kiafya ni mzima.
Na kuona machoni Yolanda, ila kama ni mzima toka moyoni, huku mtoto watu akiendelea kujisaidia kwenye debe, nitakushangaa sana Yolanda.
Hujui ninavyojisikia. Moyo ni ficho la siri, usimtoneshe kidonda.
Yolanda, filimbi unayo wewe, kadi unayo wewe. Jaribu kutoa fair play ili kubalance mchezo, inaweza ikamsaidia Yolanda.
Na ikiwa tofauti kama itakavyokuwa, nini kitamtokea?
Vyovyote itakavyokuwa Yolanda, tofauti na ukweli, uongo pekee ndio hujua ukweli ulivyo Yolanda, na si vingine.
Ngoja niende kwake, huenda nikapata suluhu.
Siamini leo kiota changu kimetembelewa na ndege mnana. Karibu sana Yolanda, karibu mpenzi wangu.
Msimamo wangu uko pale pale. Sioni sababu ya kuendelea kuwa mnyama kwa kitu kisichowezekana.
Unajua wewe uko nyuma ya pazia kuhusu hili. Kuacha au kuendelea kuteseka kwa Chege ni juu yako. Imekuwa kama vile kitu umekifumbata kwenye kiganja cha mkono. Una hiari kukitupa au kukiacha uendelee nacho.
Licha ya umri, hivi ushawahi kufikiria jamii itakavyokutizama baada ya hili kutokea?
Ushajijibu mwenyewe. Jamii inakutazama baada hili kutokea.
Nahitaji kujisafisha.
Aha, hilo tu. Sabuni unaye mwenyewe, maji unaye mwenyewe. Labda nikwambie kitu
Wazee wangu, mimi kwanza napenda kuwashukuru sana, ila mimi nina ombi moja tu mwenyekiti.
Ombi gani?
Kama kuna uwezekano, nilikuwa nahitaji japo mara moja tu kumuona Yolanda.
mwenyekiti, hilo halitowezekana.
Yaani chini juu juu chini. Kweli? Ah! Haliwezekani hata mara moja hilo, na lisifanyike hivyo.
Mzee wangu, kukubali kila kitu si ujinga na kukataa kila kitu si ujanja.
Naomba nisikilize kwa makini. Shetani kama anazikwa akifufuka na kuwa zombi, wewe unataka kuninyonya damu mimi?
Hapana, sina maana hiyo mzee wangu, sina maana hiyo.
Unataka kuninyonya damu?
Mzee mwenzangu, busara huwa haiuzwi na ikiuzwa ni ghali sana. Nafikiri ni ya kuokota na wewe unayo. Penati huwa haiwekewi ukuta.
Mechi hii mimi sifungwi. Hii mechi mimi sifungwi, na wewe mimi ndio mkweo, sio vinginevyo. Huyu mwenyekiti, heshimu maandiko, heshimu maandiko na yale mazungumzo tuongea nyumbani kwangu. Kinyume cha hapo, hiki kijiji litatoka jua usiku, baada ya mchana litatoka jua usiku. Haiwezekani bwana. Huyu nataka atoke, atoke katika kijiji, atoke.
Nimekuelewa. Nimekuelewa mimi, tulia, ofisi za watu hizi.
Sina haki ya kuongea mwenyekiti, sina haki ya kuongea. Alo? Ha! Mimi mnyongeni bwana, haki yake mpeni tu. Nionewe tu hapa. Yolanda, Yolanda, wewe kuhusu, wewe kuhusu Yolanda. Mbavu sana. Msinifanye mimi sina akili, msinifanye mimi sina maana.
Tushakuelewa.
Ofisi ya watu hii.
Tushakuelewa mwenyekiti.
Na mimi
Tushakuelewa kiongozi, tushakuelewa.
mkweo. Mimi bwana. Mimi bwana, nyonge nyongeni haki yake mpeni. Nisubiri hivi.
Sema, tumeshakuelewa. Mzee wangu wewe nenda. Kijana, naona umeiona hali halisi ilivyo. Sasa mimi ninachoweza kusema, kajiandae kesho safari. Alafu kwa nini umekuja kubadilisha mazungumzo hapa ambayo hayaeleweki? Unataka kuniponza mimi? Mimi nimechukua dhamana kukudhamini wewe kwa yule mzee, tumekubaliana kila kitu mwanangu. Nachokuomba kajiandae kesho safari, tuepushe shari.
Sawa.
Usiwe na shaka, tuko pamoja.
Sawa.
Asante mwenyekiti.
Haya sasa. Ila piteni njia nyingine sawa?
Sawa.
Muangalie anapitia wapi, maana ishakuwa tatizo sasa.